Nadhani leo ni siku njema sana ambayo nimekutana na dada zangu pamoja na kaka yangu hapa katika kutengeneza swala zima la uendeshaji wa shughuli ambayo ipo kwenye maandalizi. Basi niombe tu kwamba leo ni tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2021 ambayo tunategemea kufikia tarehe 2 mwezi wa kwanza tutapata kitu kikubwa ambacho kila mmoja lazima ashuhudie katika maisha yake. Uko nami Alfani Fupo lisilokuwa na tija katika maelezo. Sijui labda katika utambulisho wa mwanzo kabisa tujue tuko na nani na wanafanya kazi gani na kwa nini tuko hapa. Sijui dadangu wewe unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Nyota.
Okay, Nyota. Dada hapa.
Kwa majina mimi naitwa Salome.
Okay, kaka John Hamisi.
Yeah, John Hamisi.
Jamani asante sana. Nyota Salome, si ndio?
Yeah.
John. Sema jina mazuri. Nyota, na ni kweli hii inaonekana ni nyota kwa sababu mambo yenu yanaendelea kung'aa. Yaani kila mtu tu unasikia huyu anasema wale sijui. Kwanza hivi kwa yenu inaitwaje kwa mfano?
Tumaini kwa.
Tumaini. Ah, kumbe. Basi sawa, twende moja kwa moja kwenye mada. Jamani nafikiri nyie ni waimbaji kama sijakosea. Na katika uimbaji wenu kila mmoja ana lengo lake binafsi alilojiwekea. Na tunatumai kwamba kupitia jina la Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu kila mmoja atafikia lengo lake, au sio?
Ndio.
Na labda nianze kwa dada yangu hapa. Hivi unafikiri mnaandaa nyimbo ngapi kuelekea tarehe 6?
Ndiyo, nitafanya vizuri.
Kwa namna gani mtafanya vizuri? Kwa sababu mimi ninavyosikia sikia mara wengine wenu ni wachovu, mara sijui hawafiki zoezini, sijui hali unaichukuliaje?
Wote tunajumuika kwenye mazoezi na
Ah, you know.
maandalizi yapo vizuri tu, na tunajiamini tutaweza.
Safi sana. Na okay, dada wewe sijui unasemaje? Hivi katika hizi nyimbo mnazoziandaa, kuna wimbo ambao wewe ndo nyota kabisa wa wimbo?
Kuna nyimbo moja ambayo mimi naikataga sana.
Kweli? Kama wimbo gani?
Naomba nikushauri.
Hebu niimbie hata kidogo tu nisikie.
Naomba nikushaurie ewe mwana wa Mungu unayeishi katika Kristo.
Jamani, kumbe itakuwa ni hatari sana. Maana kwa staili nafikiri hii si ndo ujumbe maalum kabisa wa albamu husika. Kwa nafikiri jamani, wote tunatakiwa tuje kabisa tushiriki katika hiyo albamu ya Naomba Nikushaurie, ili kwamba tuweze kushaurika. Tusienende katika mienendo mibaya, lakini tujaribu kujua kwamba Yesu Kristo anataka mienendo gani tuweze kuenenda naye. Lakini bila shaka nafikiri ninaye kiongozi hapa, mwalimu wa kwaya ambayo wameweza kuandaa tamasha hiyo na kukaribisha kila mmoja ili kwamba aweze kuja kujipatia baraka tele na baraka mwanana ambazo zitapatikana kwenye maeneo hayo. Sijui mwalimu, habari za leo?
Ah, sawa.
Uzima upo?
Uko kabisa.
Bwana Yesu asifiwe kabisa.
Amina.
Aha, hebu niambie, katika nyimbo zote ambazo mmekwenda kuziandaa, hivi ni wimbo upi ambao mnadhani huu ndio utaweza kuwapeleka siku nzima?
Naomba nikushaurie kabisa huo wimbo, yani ni wimbo kabisa.
Kweli. Na ndio maana mkaamua kulichukua hilo neno liwe ndo albamu kabisa kabisa.
Yeah.
Na vipi maandalizi yako, lakini pia ukilinganisha na makwaya master wengine, wapiga muziki, lakini pia waimbaji?
Yaani maandalizi ni hatari.
Okay.
Tunaandaa kweli kweli kabisa.
Serious.
Tunaamini Mungu akitusaidia tutaweza.
Naam. Okay, sawa. Turudi kidogo nyuma.
Yeah.
Kuna albamu moja ambayo labda ipo YouTube sana, nimeiona wewe ukiwemo kabisa. Hivi ni wimbo gani kwenye zile albamu zote ambao wewe umetuma?
Ya, nataka nitengeneze na
Okay, sawa. Katika kutengeneza kabisa, katika kutengeneza, hivi ulidhani matengenezo yale yalienda katika usalama aidha ilikuwaje katika?
ndiyo yameenda katika usalama.
Na uhakika mlivyotengeneza ndio vikaleta leo mnafanya vizuri zaidi.
Ya.
Kweli. Na sawa, nafikiri tarehe 2 sio mbali sana. Na tunakaribia, zimebaki siku kama 31 tu hivi au siku 20 na zaidi ili kwamba kufikia hizo tarehe 2. Lakini kabla ya tarehe 2 tuna tarehe 25, 24, 26, sijui 23 ambazo mnatakiwa mjumuike moja kwa moja. Je, unaamini kikosi ulicho nacho kitaweza kukava kwenye Christmas lakini pia tarehe 2, au una vikosi viwili tofauti? Kuna kikosi ambacho kimetengwa tu maalum kwa ajili ya tamasha na kikosi kingine kipo kwa ajili ya Christmas.
Amna, ni kikosi tu kimoja ambacho tunaandaa nacho. Tuna matumaini kuwa Mungu atatusaidia.
Okay. Na kwa nini msije kuja hata kunishirikisha na mimi ili kwamba niweze, maana na mimi nasikiaga kama sauti yangu inaweza ikatoka toka hivi nikipenda.
Ya, ukipenda. Ya.
Basi naomba siku moja mnipe mwaliko ili kwamba tuweze kuja kushirikiana.
Karibu.
Lakini je, dada, hivi unadhani kweli kwamba watu wote wanaokubali kile mnachokifanya?
Ndiyo.
Lakini kama hauamini hivi au
Hamna, najiamini sana.
basi nikwambie kitu kimoja, sawa? Yule pale, sawa? Yule unamwona yule, sawa? Anatamani sana aweze kukusikia, aweze kukuona katika ubora wako. Lakini pia anatamani kwamba kile mnachokiandaa kionekane ni bora zaidi.
Ili kwamba ulimwenguni pote ujumbe ufike, injili ifike, na kila mmoja aweze kujisikia kwamba no, isije kanitokea mimi kwamba sikusikia ujumbe. Lazima tupambane kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda katika utaratibu. Na nafikiri kwamba tuko pamoja sana hadi kufikia hiyo tarehe 2, lakini kabla ya hapo niombe tu kwa waimbaji wote tuzidi kujiandaa na tuzidi kuhakikisha kwamba kila kitu kimeenda katika utaratibu wake.
Amina.
Lakini pia katika hili pamoja na kanisa nzima, sijui wachungaji wanasemaje au baraka gani mlizonazo za wachungaji wenu, maana najuaga kwamba tunaambiwa vijana mara nyingi tukiwa kwenye maandalizi lazima tuwashirikishe wazee wetu. Nyie mmefanyaje kwa hili?
Kwa hiyo sisi tumejiandaa na wazee wetu, tumekaa pamoja, wakatushauria namna ya kufanya.
Hivi ikatokea mfano, ikatokea tu mtu akaja akasema jamani, siku hiyo tusifanye tamasha, sawa, lakini tushinde tu kanisani kwenye kifungo cha maombi, tuombe ili kwamba janga la corona liweze kuondoka. Kwa hiyo hali unaichukuliaje kwa mfano?
Ya, inawezekana, maana ni mapenzi ya Mungu.
Okay, sawa. Kwa hiyo kuahirishwa kwa shughuli moja haiwezi kukuhuzunisha au?
Hamna kawaida.
Hamna. Dada, na wewe vipi, unaweza kuhuzunika?
Hapana, siwezi nikauza.
Kumbe mpo tayari kwa matukio yote yale yatakayotokea.
Ya.
Mnanifurahisha sana. Lakini nadhani kwamba imani thabiti ni kitu chema zaidi, na tuendelee kuamini hicho hicho tunachokiamini. Lakini pia kuwasihi sana waimbaji, lakini na kuwasihi watu wote kwa ujumla kwamba tunachokiandaa ni bora zaidi. Na nadhani kwamba zile albamu zilizopo YouTube zitamezwa na hichi tunachokiandaa, au sio jamani?
Ya.
Lakini pia niombe tu kuwakaribisha kwamba channel yetu ipo kila siku na itazidi kupeperusha mambo yenu kila leo, kwamba ni nyie tu kuanza kujisikia kuandaa, lakini pia tuweze kuwasiliana kwa muda wowote ili kwamba kuhakikisha kila kitu kimeenda katika utaratibu wake.
Amen.
Na niombe tu kukumbusha kwamba tupo leo, kesho, kesho kutwa, na tutaendelea kuwepo kila siku. Lakini kabla ya tarehe 2, lakini pia hata kabla ya tarehe 25 nafikiri tutazidi kuwa pamoja na tutaomba kwamba ushirikiano wenu katika hili. Hata siku moja tunaweza tukaja kuwatembelea tukiwa zoezini, sijui kama inawapendeza au hamwezi mkapenda.
Yaani ni furaha sana.
Sisi tunapatikana kijiji cha chini ya mti, ndo tunakaa pale, ndo kuna makao makuu yetu pale, tupo muda wote na kila saha na sehemu, yani tukihitaji tunapatikana.
Inapendeza sana.
Ila tu nisikose kusema kwamba mlikuwa nami sana katika hichi kipindi kizuri sana, kipindi pendwa cha maandalizi ya concert ya ndugu zetu ambao ni Tumaini Kwaya katika kuelekea kipindi cha Christmas, lakini pia kwenye kipindi cha tamasha yao ambayo itakayofanyika tarehe 2. Wanahitaji support yako ambayo wewe ni mtazamaji wao mkubwa na ni mdau wao mkubwa sana katika changizo la hili swala. Lakini pia wewe huyo huyo unayetegemewa katika kuhakikisha kwamba umefanikiwa na umeweza kuendelea na kusogeza injili mbele. Karibu sana sana kwenye maeneo ya TAG Kadaf, katikati ya kijiji cha G ya kwanza na H ya kwanza kwenye zone ya 3, ambako tunategemea kuanzia saa 8 pale shughuli itakuwa imeanza rasmi. Karibu sana, aliko yako, mchango wako ni wa muhimu na ni lazima sana kuweza kuwakilishwa. Lakini pia usisahau kwamba ili kwamba kila mmoja anahusika. Nyuma ya kamera yupo Spy Mkorofi ambaye siku hizi amekuwa mtakatifu.